Kocha wa Red Leaf FC. Mimi kama kocha nimeupokea mchezo kwa namna moja ama nyingine, lakini tuliwaheshimu wapinzani wetu kwa sababu tulikuwa tunajua wamejipanga. Sisi hatukupata muda mwingi sana wa kujipanga, lakini na waheshimu maplaya wangu, niliwapatia majukumu ya kuyafanya, wameyatekeleza na tunapata ushindi kwenye mechi hii. Kuhusu mechi ambayo inafuata, pia bado naendelea kuwaheshimu wapinzani wangu, naambia tu wajipange. Tulichokionyesha leo tunaweza tukuja tukionyesha tena hiyo next game.
Mashabiki wanasema red card ilikuwa na msaada sana kwako. Je, kwako hili kimbinu ni kweli ilikuwa na msaada au unafikiri ni ubora tu wa timu yako bila hata red card ungepata matokeo?
Kwa sababu goli lenyewe tumelipata kabla ya red card. Tumelipata goli kabla ya red card. Kwa hiyo kama itakuwa red card imetuchangia si kweli. Baada ya kupata goli mimi nimeambia wachezaji wangu kwa sababu hatujakaa muda mrefu tutulie, tulinde tulichokuwa nacho. Tulikuwa tuna uwezo wa kufunga nyingi lakini hapana, tutulie, tulinde tulichokuwa nacho kwa ajili ya next match.
Frank Msura, Kocha wa Firestone.
Sauti kidogo.
Matokeo tumepokea vizuri, ndio mchezo. Nadhani kadi nyekundu ilichangia kupoteza mchezo.
Hali ya mpinzani wako mnamuonaje kiushindani?
Mpinzani wangu kiuhalisia ni wa kawaida.
Wa kawaida.
Ila nadhani tu ni kwa sababu sisi tulikuta kadi nyekundu pamoja tena tumeshafungwa goli mbili.
Nini watu wategemee kwa Firestone hata mara baada ya kutoka kwenye mashindano?